Picha. Basi nikisema hello tunasema no, leave no one behind. Hello. Tuseme Kiswahili tutatokana humu ndani. Hello, usimwache mtu nyuma. Hello. Okay. DJ, naomba mziki wakati na confirm. Tunaenda kwanza na kitabu cha Pass Like a Shadow, lakini baadaye tutafuata na kitabu cha Kilio Chetu. Pass Like a Shadow ni kitabu cha
Kazi wakati anapambana na uchumi wa kati kuifanya Tanzania iwe uchumi wa viwanda, na sisi tukaona kwamba viwanda vinaweza vikaja na mambo mbalimbali, lakini kama amani hakuna, basi hatuwezi kuwa na viwanda au wawekezaji hawezi kuja nchini. Kwa hiyo tukaanza taasisi hii, lakini serikali kwa kuliona hilo, baada ya kuanza, ilitupa nguvu kubwa zaidi na ilizindua taasisi hii. Makamu wa Rais ndiye alizindua pale Dodoma tarehe 7 mwezi wa 4 2018 akiwakilishwa na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kazi ya amani katika taifa letu na mataifa mengine hapa nchini. Lakini taasisi ya Umoja wa Amani imepiga hatua kubwa sana kwa Watanzania wengi, kutoka watu 14 walioanzisha taasisi ya Umoja wa Amani Group kwa kipindi cha mwaka mmoja na kufikia watu 652,826. Ni watu wengi sana katika taifa letu la Tanzania.
Niseme na washukuru wote. Tutakwenda kuonyesha.
Secondary School, and our goal is peace, justice, and a strong constitution. I want to study with strong constitution. Strong constitution, it means democracy constitution. Democracy constitution is like a court and police constitution. In order to ensure strong constitution, we're supposed to have freedom of express, democracy, and in respect of human rights. And when we have this strong constitution, we can get peace and justice. We saw that we are here because of peace. We have an UAG, which makes us to be here to play ourselves because of that, we know that peace is very important in our life. Justice is very important in our life. Justice is very important because when everybody have a justice, it can make our country to have a peace. In order to a country Millennium Goal 2025, we're supposed to have a peace and justice and strong institution. Thank you.
Asante sana. Makofi mengi sana kwa vijana hawa. Asante sana dada. Una Kiingereza kizuri wewe.
Ai boy. Haya, naomba utulivu kidogo. Kuna ile slogan inasema tukipasha mnamalizia nini? Haturudi nyuma. Nilikuwa nimeitwa tukuja kuongea kidogo mwanzoni na niondoke niendelee na majukumu mengine, lakini nasema haturudi nyuma, nimejikuta nimekaa mpaka sasa hivi. Kipekee kabisa nipende kuwashukuru uongozi wa shule zote zilizotenga muda wao na kuja hapa. Ningezitaja jina baada ya jina moja baada ya jina ya nyingine, lakini kwa ujumla wetu wote nafahamu kuna wengine wamepata taarifa asubuhi, na haya tunayafanya kwa sababu ya maendeleo ya watoto wetu, na imani wanafunzi mmejifunza kitu kutokana na michezo hii ambayo tumeletewa na wenzetu yote miwili, na nimependa sana namna mlivyokuwa mnafanya analysis ya michezo hii miwili, na imani katika wale watu waliokuja hapa wote tumejifunza kitu, kwa sababu migogoro na mmoja akaja akafafanua migogoro ya aina mbili, mgogoro wa nafsi, wale tuliosoma zamani wahenga, mkanikumbusha kina Obi Okonkwo. Kwa hiyo ufafanuzi wa migogoro ile, ufafanuzi wa character and character analysis, walimu waliokuja na wanafunzi. Kipekee kabisa ni washukuru waandishi wa habari, na leo shughuli za mambo yenu yatazungumziwa, nimeambiwa Channel 10. Niwashukuru kipekee Umoja wa Amani Group kwa sababu Tanzania ndiyo kitu tunajivunia. Niwashukuru tena na tena kwa wote kwa ujumla wenu. Muda wenu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, si kwamba tumepoteza kitu.
Sina la kuzungumza kama msemaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini nasema tu kwamba milango ya Baraza la Sanaa la Taifa ipo wazi, na nimepokea ushauri kwa mwanafunzi yule ambaye alikuwa anazungumzia na MC alipokuwa anazungumzia swala zima la mazingira. Tumelipokea swala zima la uchoraji, tumelipokea, lakini tuna program mwanzoni nimezungumzia zile tuzo ambazo tunazitoa. Tunafanya kazi kwa karibu sana na hizi shule ambazo nimezitaja leo, tumeongeza wigo wa shule zingine Mzinga na kwingineko. Shule hizi kwenye ile program nilitaja tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini kwa upande wa uchoraji, Azania Sekondari tumefanya nao kazi kwa karibu sana, Makongo ambao leo hawakupata kufika hapa. Lakini nasema tena na tena, ninyi ni viongozi wa leo, kwa sababu uongozi unaanza ku practice ukiwa shule. Networking between you guys inaanzia hapa, na sanaa na hiki tulichofanya leo kinakusogeza karibu na mwalimu. Usiogope, don't feel shy, don't afraid to come and speak before the others. Inakujengea confidence kwenye life skills, inakujengea confidence ya kujieleza, inakujengea confidence ya kuexpose the problem you have
Morogoro wanatuelezea kinagaubaga. Asante sana, karibuni.
Good afternoon, ladies and gentlemen, and my fellow students. My name is Nema Samson from Mzinga High School, studying from 4 Science. In front of you, we are here to present the partnership for the girls. And also, never forget, we have the Umoja and Wamani group. Here in front of you, first of all, I have to make you understand the meaning of the partnership for the girls. I want to say that partnership is a relationship or is a group of people who cooperate together having the one goal. And if you have to have a goal, you have to focus on it. And you can't focus on it by yourself. You have to have a support who can join together with you in order to get the goals which you want to do. Never forget that Umoja wa Amani Group, it is formed by the partnership which led to the goals. Until today, we have Amani in our country and Umoja between us. I have 2 points in front of you. First of all, I have the increase of the export of developing countries. As we develop the developing country, we have to produce more export goods in order to increase our financial income. And never forget, you can't do it by yourself. You have to cooperate with other countries or us between us, Tanzania, in order to produce many things or many goods in order to transport them out of the country. And we know that after doing so, we have to make the money to provide or to make a price by.
kama sehemu ya mafunzo. Nisizungumze zaidi, nipende kuwashukuru wote na kuwakaribisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hili ni swala letu sote.
Hapa kwa ajili ya kuzingatia amani, si ndio? Kwa hiyo Ngao Imara Arts Group sisi ni moja kati ya wadau au ya wanachama katika Umoja wa Amani Tanzania, si ndio? Okay. Sasa naendelea kukaribisha na niendelee kushukuru. Nashukuru sana baadhi ya walimu ambao wamefika, ambao walibahatika kutembelewa na Tanzania Education Theatre. Naweza mkasimama kidogo mkapunga mkono walimu. Walimu wangu mnanipenda sana. Wengine wametoka Chanika, wengine wametoka huko misitu. Yes.
Wakati tunasubiri Godwin, ningependa tuanze burudani maonyesho.
Walibahatika kutembelea Tanzania Education Theatre na walipata kuona vizuri kwamba huu mradi umeendaje. Naona baadaye kwenye fursa ya mjadala watazungumza, watatoa walichokiona pia. Lakini pia napenda kushukuru shule ambazo
Nichukue nafasi pia kwa introduction fupi ambayo natumaini sasa unaweza kuona kwamba Umoja wa Amani kuanzia mtu mwenye umri wa miaka 18 anaweza akajiunga na umoja huu wa amani.